Na kati ya kansa zote, hii ni aina ya kansa ambayo yani akitibiwa mtoto anapata nafuu sana. Ugonjwa unaondoka kabisa kwa watoto walio wengi. Hata kama ukimwona mtoto labda na ugonjwa mkubwa, lakini baada ya dawa watoto hao wanaendelea vizuri.
Hapa wodi na wiki 2 nilikuwa nimelazwa kule juu. Nimekaa kule mwezi mmoja na nusu ndo nikashuka huku chini.
Tusiangalie, kila mtu ajiangalie katika nafasi yake. Kuna kitu kidogo ambacho unaweza kukifanya kwa uwezo wako ulionao. Hauhitaji kila kitu kuwa na fedha.
Watazamaji wa Channel 10, kipindi ni Mimi na Tanzania. Kwa siku ya leo tumetembelea katika wodi ya hospitali ya Muhimbili, wodi ya watoto maalum ambao wana matatizo ya ugonjwa wa kansa. Watazamaji wa Channel 10, Mimi na Tanzania, tuko ndani ya wodi hii ya watoto wenye matatizo ya saratani, wenye ugonjwa wa saratani, na tuko na daktari ambaye atajitambulisha jina lake na atatueleza historia ya watoto hawa, wengi wao wanatokea wapi na ni changamoto gani ambazo mnakumbana nazo katika kupokea watoto wanaotoka mikoa mbalimbali wenye saratani.
Mimi naitwa Dr. Jane Kaijage. Nimekuwa katika kitengo hiki kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 5. Na tunapokea watoto wa kansa kutoka mikoa yote ya Tanzania. Na watoto hawa wana kansa za aina tofauti. Tuna changamoto tunazokutana nazo hapa, watoto wengi wanapofika hapa wanakuwa na ugonjwa ambao ni mkubwa. Na tatizo ni kwamba namna ya kugundua huo ugonjwa, watu wengi hawajawa na utaalamu wa kugundua ugonjwa mikoani, katika hospitali zetu za mikoani. Kwa hiyo wale watoto wanaletwa wakiwa na tatizo limeshakuwa kubwa sana. Changamoto nyingine ambayo tunaipata ni kwamba kuchelewa kwao kunakuwa na matatizo ya kifamilia. Mtu anapoambiwa amlete mtoto Dar es Salaam, ambayo ni hospitali pekee ya kansa, inabidi aangalie namna atakavyoiacha ile familia, namna atakavyopata nauli ya kuja mpaka huku. Kwa hiyo hiyo inakuwa pia ni tatizo kwamba watoto wanafika na tatizo limeshakuwa kubwa. Sasa wanapofika hapa, matibabu ya kansa ni bure kwa wagonjwa wote wa kansa, wakubwa na watoto. Kwa hiyo dawa wanapewa bure, hawanunui. Lakini inakuja tatizo la kukaa hapa muda mrefu. Wanakaa kuanzia miezi 3, 6 mpaka mwaka mzima kwa ajili ya matibabu hayo. Na wana mahitaji mbalimbali. Ukikumbuka kwamba watoto wanaumwa lakini wazazi hawaumwi. Kwa hiyo wanahitaji kula, wana matumizi mbalimbali wanayohitaji. Sasa hii inakuwa ni changamoto kwetu sisi. Lakini tunashukuru kwamba tunapata wafadhili kutoka sehemu mbalimbali. Watu binafsi, mashirika ya dini wanatembelea sana wagonjwa wetu hapa na kuwapa mahitaji ambayo wanakuwa wanahitaji. Pia kuna wengine ambaye akitoka mikoani anakuwa na ndugu zake hapa Dar es Salaam, kwa hiyo pia wanachangia katika kusaidia hilo.
Dr. Kaijage, labda utuelezee kuna kukubaliana na watu wengine wanasema kwamba hospitali ya saratani iko moja ni Ocean Road, wengine wanasema kuna hospitali au wodi ambayo iko Muhimbili, lakini matibabu ya saratani yanafanyikia Ocean Road. Hili suala likoje?
Labda swala hilo siwezi nikalizungumzia mimi, linakuwa ni la utawala zaidi, lakini kitengo cha hospitali ya kansa ni moja tu, Ocean Road, na watoto wamekuwa Ocean Road kwa muda wote huo, isipokuwa kwa miezi miwili wamehamia huku.
Kwa hiyo kuna mashine, kuna kila kitu katika hospitali ya Muhimbili sasa hivi.
Hospitali ya Muhimbili hakuna mashine, mashine iko Ocean Road. Kwa hiyo tunapohitaji mtu wa kutibiwa kwa mashine tunampeleka Ocean Road, na wataalamu wa kupanga hayo matibabu ya mashine wako Ocean Road. Kwa hiyo kunakuwa na kazi ya kumpeleka mtoto kila siku.
Si labda tuelezee aina mbili ambazo zinajitokeza sana. Kuna wakati umesema kwamba kuna aina tofauti za saratani. Labda na aina hizi tutajie aina mbili ambazo zinajitokeza sana kwa watoto na matibabu yake yakoje?
Aina ya kwanza ambayo inajitokeza sana kwa kitaalamu wanaita lymphoma. Na lymphoma hiyo imegawanyika sehemu mbili. Kuna Burkitt's lymphoma na Hodgkin lymphoma. Yote hii inakuwa inashambulia tezi. Kwa hiyo tunapata watoto wengi wa Burkitt's lymphoma ambayo ndio asilimia kubwa ya watoto hao. Lakini matibabu yake yanakuwa ni dawa kupitia kwenye mishipa. Na kati ya kansa zote hii ni aina ya kansa ambayo yani akitibiwa mtoto anapata nafuu sana. Ugonjwa unaondoka kabisa kwa watoto walio wengi. Hata kama ukimwona mtoto labda na ugonjwa mkubwa, lakini baada ya dawa watoto hao wanaendelea vizuri ukilinganisha na kansa nyingine. Na kansa namba 2 ni ile kansa ya jicho, retinoblastoma. Watoto hawa wanakuwa ni namba 2 ukilinganisha na kansa ambazo ziko hapa. Kwa hiyo tunao wengi pia tunawapata zaidi kutoka CCBRT na Muhimbili, ambao wenzetu wana utaratibu wa kuwatembelea mikoani. Kwa hiyo wanawapima wale watoto na kugundua ile kansa. Lakini si wote ambao wanakuja mapema, wengine wanakuja ugonjwa umeshazidi. Sasa ule matibabu yake ni magumu kidogo. Tunatoa dawa sawa, lakini ukiwa kidogo ugonjwa ni mkubwa, baadaye unajitokeza kurudi. Kwa hiyo wale ndio ambao wanakwenda kwa ajili ya mionzi pia, ile sehemu ya jicho ambayo ilikuwa na tatizo. CCBRT wanafanya operation ya jicho, sisi tunatoa dawa, alafu baadaye radiotherapy ambayo ni mionzi.
Na athari kubwa kwa watoto katika mionzi. Mna sheria ya kuzuia mionzi labda ifanyike mara moja au mara mbili kwa mtoto wa umri fulani?
Tuseme kwa watoto wote mionzi haifanyiki sana kwa sababu inaweza ikazuia kukua kwa sehemu fulani. Kwa mfano kama unatoa mionzi kwenye sehemu ya uso ambayo imevimba, baada ya muda fulani yule mtoto akikua, unaweza ukakuta upande uliotibiwa na upande ambao hakutibiwa havilingani. Kunakuwa kama kuna inaathiri ule ukuaji wa yule mtoto. Kwa hiyo wanajitahidi sana, dawa ndio zinazotumika kuliko mionzi.
Katika kansa hizi mbili, aina mbili za saratani ulizozitaja, labda kama wataalam, ni nini hasa kinachosababisha, ni kinatokana na nini? Na labda kuna ushauri wote ambao unaweza ukawaeleza Watanzania waweze tuweze kujizuia aina moja au nyingine kupata kuathiri watoto wetu. Kuna sababu gani ambazo zinafanya vitu kama hivyo vinawapata watoto?
Kwa mfano kama ile Burkitt's lymphoma niliyoisema mwanzo, wataalamu waliofanya uchunguzi miaka ya nyuma wanasema kwamba inahusishwa na aina fulani ya virusi pamoja.